Wapendwa watu wa Mungu, uwe wewe, hata tukikupeleka Ulaya uwe wewe. Usiwe na aina aina za maisha, kwamba una maisha ya kanisani, una maisha ya ofisini, una maisha ya mtaani, una maisha ya ukiingia kwenye ndoa. Paulo alivyokuwa ndivyo alivyokuwa. Hata walivyosema unachokihubiri sicho, anasema ni masikio yenu, lakini mi naona mbingu zinanihakikishia ninachokihubiri ndo chenyewe na nitaendelea kukihubiri. Anasema hatukufanya kwa ajili ya wanadamu, hatukutafuta utukufu wa wanadamu. Na nataka nikwambie, wanadamu wanaweza wakakusifia leo, wale wale kesho wakakuvua huo utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie mpendwa mtu wa Mungu. Paulo alifika mahali akasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua chapa za Kristo mwilini mwangu. Nami natamani watu tunaoishi kizazi hiki, hata wakituchanganya katikati ya kundi la waganga wa kienyeji, sisi tuonekane tuna chapa za Kristo mwilini mwetu, zitutambulishe. Paulo kila alichokibeba kilimtambulisha, na mimi natamani kila ulichokibeba kikutambulishe. Hata ukifika mahali, hata kabla hujasema, wako watu mko mahali hapa kabisa, unaweza ukakaa darasani mko 100, lakini ghafla wewe unaitwa mchungaji. Wachungaji, naomba mnipungie watu wa jinsi hiyo. Kama hujawahi kuitwa usinyoshe mkono. Yaani kabisa unakuta mtu anakuambia mchungaji, Bwana asifiwe mchungaji. Mpaka unajiuliza, hii nishakuwa mchungaji. Yaani chapa kile ulichonacho nakwambia kikitoka ndani kikija nje, wewe hautakitambulisha, chenyewe kitajitambulisha.